Katika adabu zaidi ni kuoga, unatakiwa uoge. Yusannu lghuslu liliidaini, imewekwa ni sunna kuoga kwa ajili ya idi ngapi? Mbili. Yani tunamaanisha Idul Adha wa Idu Alfitri. Wa huwa madhhabu ljumhur, hayo ndiyo madhehebu ya maulama. Uoge, hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua Nairobi hii afadhali sasa hivi ni kipindi cha joto joto, sio? Lakini ikiwa kile kipindi cha baridi, Sheikh, watu kuna sehemu maalum huwa wanaziosha, Sheikh. Ni kweli si kweli? Sehemu za kwanza makwapa, mtu anaoga nusu mwili, anaingia pale anaosha makwapa yake yale na huko si ushanielewa, akusafisha vizuri. Baada dhalika atawadha enda kuswali Idi. Jamaa, hizi ni zama za maendeleo, si ndio? Sinafikiri kuna hita ama sivyo Sheikh? Watu wanatakiwa wachemshe maji wafanye nini? Basi hiyo siku moja tu shekhe ya kushinda kwenda kuingia bafuni na maji yako ya moto shekhe, ukaoga ukafata sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya kushinda. Nenda kazini hivyo. Sinajua wengi wanaenda kazini hawaogi, kwani uongo sio? Ndio ukweli. Mtu ajiosha sehemu nyeti tu na makwapani, basi habari imeisha, kwa sababu huko ndo kukasirika kwa toa uvundo, lakini huko kwengine sikuko salama, si ndio? Hiyo siku watakiwa ufanye nini? Uoge katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 171. Nenda kwenye kitabu Kishafu Al-Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 51. Waqala An-Nawawi rahimahullah. Najaribu kutoa vitabu watu wanielewe, huu ndio mfumo wangu. Kuna mtu anaweza kumwambia kitu akakuuliza, shekhe, umetoa wapi shekhe? Sasa hapa najaribu kukufahamisha, kukupa kile kitabu, kama unahitaji kwenda kusoma ziada, nenda ukasome shekhe. Tumeelewana? Waqala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi naye amesema, wa min al-ghusli al-masnuni, na miongoni mwa kuoga ambako ni sunna, ghuslul idaini, ni pale unapooga kwa ajili ya idi ngapi? Mbili shekhe. Yani wewe waoga kwa ajili ya usafi wako, lakini shekhe waoga wamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe waandikiwa thawabu kule kuoga kwako kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Idi, waandikiwa thawabu. Si twataka nini shekhe? Twataka kitu gani? Kila kitu mwanadamu wa Kiislamu unachokifanya unaandikiwa nini? Thawabu. Lakini leo pia hatuna haja na hizo thawabu. Wa huwa sunnatun likulli ahadin bilittifaq, na hiyo ni sunna kwa kila mmoja kwa makubaliano ya maulama. Sawau rijalu, sawa iwe ni wanaume, wanisau na wanawake, wasibianu na watoto. Watoto siku ya Idi waoge, kina mama waoge, kina baba wafanye nini? Waoge kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Idi. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 202. Al-Adilla, tuangalie dalili. Awalan min al-athar, kwanza tuanze na athar. Nini maana ya athar? Athar ni tofauti na hadithi. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim ambayo Mtume aliafikiana nayo, alikubaliana nayo, na yanafanya kazi kwetu sisi, na sisi tunayachukulia ni dalili. Vitendo vilivyofanywa na masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akaviridhia vile vitendo, na sisi leo tunavifanya kuwaiga wale masahaba kwa sababu ya Mtume kukubaliana na vile. Leo naweza kukupa mfano mmoja tu ambao ni miongoni mwa vitendo leo mpaka leo tunavifanya, na huenda baadhi yao ikawa hawajui kimetoka kwa nani hicho kitu. Alo, mwanielewa Kiswahili hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatembezwa peponi kule, tumeelewana vizuri Sheikh, alisikia nyayo za mtu zinatembea mbele yake, akamuuliza mwalimu wake, man hadha, huyu ni nani? Huyu ni nani? Lakini Mtume hamuoni, si ndio? Yeye anasikia tu ile mishindo ya mtu anatembea. Jibrilu alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadha Bilalu ibn Rabah, Mtume akashtuka, Bilal hata hajakufa tayari yuko peponi. Bilal anamtangulia Mtume Muhammad peponi. Amali gani ambayo anayoifanya kubwa huyu? Sio mimi na wewe twajenga hasadi, hapana Sheikh. Tunataka kujua ni amali gani bora zaidi ameifanya ikamtanguliza wapi? Peponi. Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wale waliobashiriwa pepo kabla hata hawajakufa Sheikh. Mtume anamwambia mtu anta fil janna, wewe uko peponi. Allahu akbar Sheikh. Wewe hata sheitani hajakwambia. Sheitani mwenyewe hajakwambia. Pengine hata akudanganye danganye, anta fil janna, hakuna. Mtume alipotoka kule akamfata Bilal ibn Rabah. Ni amali gani Bilali unayoifanya wewe mpaka ikakutanguliza peponi? Amwambia mimi sifahamu kama kuna amali kubwa ambayo mimi naifanya, isipokuwa kila ninapopata hadath baada ya pale huwa natawadha na swali rakaa mbili peke yake. Ndio zile tunaziita sunnatul wudhu. Umeenda chooni, huna mpango na kuswali, pengine swalati dhuhuri bado au asri bado, yani kwa ufupi swala ya faradhi bado, lakini we ni mtu wa kudumu na nini na udhu. Umechangukwa na udhu, watawadha waswali rakaa mbili kwenda zako. Hizo ndo zimempeleka Bilali wapi? Peponi, kabla hata hajakufa. Mpaka leo kuna baadhi ya watu wanafanya nini? Wanaifanya hii sunna, lakini wengine hawajui. Mtu anakuambia kuna sunna bwana, ukipata hadathi shekhe tawadha uswali, lakini hajui chanzo cha hiyo sunna yatokea wapi, yatokea kwa nani? Bilal ibn Rabah. Kwa hiyo tunaposema athar ni vitendo vilivyofanywa na masahaba na Mtume akaridhika, leo si tunavitumia kama nini? Dalili kwetu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, annahu kana yaghtasilu yawma alfitri, alikuwa Ibn Umar akioga katika Eid al-Fitri kabla an yaghdua, kabla hajaenda kuswali. Tumeona hapa ya jamaa, kabla haja kwenda kuswali, Abdullah ambaye ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, tuelewana, anaoga kwanza ndo anaenda kuswali swalati al-Eid. Lakini leo si tunaona haina mpango, mtu umelala kama ulivyolala, unajijua mwenyewe. Asubuhi ukiamka uenda kuswali alfajiri, na nafikiri kuna wengine hata mswaki hawapigi shekhe, huwa mswaki ni kidole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu akiamka tu atumia kidole chake wakati wa kutawadha pale, asikutue sikutue pale, habari imefanya nini? Imeisha. Ya jamaa, hii sio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya akayapokea Al-Baihaqi kitabu chake nambari 3 ukurasa ni wa 278. Sheikh Albani, afwan, Imamu Nawawi kayasahihisha fil Majmu'i kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 6. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili, waliannahu yaumu idin, kwa sababu ni siku ya Idi, ndio maana watakiwa uoge. Yajtamiu fihi alkafatu lisala, watu wengi wanafanya nini? Wanakusanyana, wanajumuika pamoja kwa ajili ya kufanya nini? Kuswali. Fasunna fihi alghuslu, ikawekwa ndani yake ni sunna kuoga, lihudhuriha kaljumaa, kwa ajili ya kuhudhuria ile swala kama mfano wa swala ya Ijumaa. Alo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Watu wakiwa wengi shekhe, kunatengenezeka nini? Joto. Lile joto linapokuwepo, kama mfano haukuoga, kinachotokea nini hapo? Uvundo. Leo na swali na mtu pale, wallahi anatamani avunje swala aondoke shekhe. Kama huo mfano mtu akupiga hata mswaki, ndio imamu pale, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ile utafikiri kuna panya amekufa mle. Wajiuliza, huyu jamaa kwani kakorofishana na mswaki ama vipi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 6.